Nilipokuwa napita pita kwenye hospitali nimeona mapinduzi makubwa mno ambayo yamefanyika, na jambo kama hili tulikuwa tunalikuta kwenye hospitali ya nchi za nje huko, sio hapa. Kwa hiyo kwa dhati ya moyo kabisa tunaomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa ambao ameufanya. Sasa nishukuru tena uongozi wa hospitali yetu kwa sababu ya kuwa na viongozi ambao wana vision. Nilisoma kitabu kimoja cha mtu mmoja anaitwa Robin Sharma ambacho kinaitwa Who Will Cry When You Die. Sasa kitabu kile ukitaka kukiangalia vizuri kwa tafsiri yangu mimi, kwamba kila kiongozi anapopewa jambo, jambo la kwanza afikirie on his or her absence, dunia itafurahi au dunia italia. Maana yake kama ukiwa ni kiongozi usiyoacha alama, hakuna signature yako pale, maana yake automatically dunia haiwezi kukumbuka kama kulikuwa kuna mtu. Lakini leo dunia inaanza kukumbuka kwamba kuna mtu pale Mloganzila au kuna mtu katika nchi hii kwa sababu ya signature ambazo zinaonekana kwa kutumia hizi miradi ambayo tunaita ni visible projects. Projects ambazo zinaonekana, lakini projects ambazo zinakwenda kutibu kiu ya matatizo ya Watanzania. Serikali imewekeza kwa kiwango kubwa sana katika kuboresha sekta ya afya, sio tu kwa kujenga hii miundombinu, lakini pia kuhakikisha kwamba ina strengthen ile human power. Leo hapa madaktari hawa ni madaktari bingwa ambao wanaweza, kama tulivyoona, wanapandikiza mambo ya uroto. Hivi vitu tulikuwa tunavisikia huko mbali, sio operation kwa matundu madogo. Operation hizi tulikuwa tunasikia huko zamani India huko, lakini leo transfer of technology imefanyika kwa kiasi kikubwa na hawa watu nao hapa hapa nchini. Sasa hili kwa kweli, ndugu zangu, naombeni tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Na hapa kwa sababu pana mwakilishi kutoka wizarani, labda nitoe tu changamoto haka ambako hapa Tanzania tuna hospitali za private zipo nyingi sana, na ninyi madokta huwa mnazijua hospitali ambazo kweli watu wako serious kwenye investment. Sasa mimi wanajiuliza kwamba imagine asubuhi Rabinisia tumeamka asubuhi akasema amewaza alichokiwaza, ameona bora abadilishe pale kiwe chuo cha mifugo. Aga Khan naye akasema amewaza alivyowaza, ameona abadilishe pale kiwe chuo cha miziki ya dance. Ikatokea Saifi the same, watu wa Medinova the same, watu wa Shufaa the same, watu wa Kitonka na watu wengine Kitengule na kila kitu. Je, tuna sheria yoyote ambayo inaweza kukataza watu hawa wasibadili mtazamo wa uwekezaji wao? Na kama hatuna, ikitokea wamebadili, je, sisi serikali peke yetu tuna huo uwezo wa kuhimili wagonjwa kutoka upande wa Tegeta, Bunju kwenda mpaka huko Gongo la Mboto? Kama hatuna, ni muda sasa wa sekta afya kuanza kuwaza namna ya kufanya intervention ya hata gharama za tiba kuwa angalau.